Yes, huyu ni Pep Guardiola, kocha mkuu wa kikosi cha Manchester City, akijibu maswali ya waandishi habari mara baada ya mchezo kutamatika na kupoteza mchezo huo kwa mabao 3-2. Of course, nini hasa ambacho amekizungumza, of course, kuelekea katika mchezo ujao wa the second leg match of the UEFA Champions League against Real Madrid? Ameeleza kwamba ni mchezo ambao anatakiwa kujiandaa vizuri sana. Ni mechi ambayo wanapaswa kujiandaa vizuri ndani ya dakika 90 kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kuhakikisha wanatafuta nafasi ya wao kuweza kufuzu hatua inayofuata ya 16 bora. Uwezo nao na kila kitu kipo kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya vizuri zaidi. Ni kocha mkuu wa kikosi hichi, ni mmoja kati ya makocha of course watatu na wazuri, ni mmoja kati ya makocha ambao wameandika historia kubwa sana ndani ya kikosi hiki cha Manchester City. Of course, this time around anapitia wakati mgumu, anapitia nyakati ambazo hata mwenyewe anashindwa kuelewa ni kwa nini anapitia nyakati ngumu kiasi hiki, lakini ukweli ni kwamba this is football. Kwenye football kuna nyakati ambazo unaweza kusema ni nyakati za mwendawazimu, nyakati ambazo unaweza pia ukashindwa kuelewa ni kwa nini inafanyika hivyo. Unajaribu kufanya kila uliwezalo, lakini ngoma inakuwa ni ngumu, ngoma inakuwa haieleweki, ngoma inakuwa ni tough kweli kweli, of course. Na hichi ndicho ambacho kinaonekana ndani ya kikosi hichi, na hichi ndicho ambacho kinaendelea kuonekana. Uwezo aliokuwa nao Pep Guardiola, uwezo aliokuwa nao wachezaji wa Manchester City, ni unaweza kujiuliza kwa nini wanapitia nyakati ngumu hivi. Of course ni football. Na katika mchezo ambao wamecheza dhidi ya Real Madrid walifanikiwa kuongoza kwa mabao.